Na nini na nini na nini.
Clear.
Nilijaribu siku ile kuzungumza, nilikuwa na Dula tena uzuri toka Ijumaa.
Yeah, of course, yeah. Yeah.
Lakini labda kwa sababu ilikuwa kwenye TV, labda sasa hivi tuzungumze tena kwenye radio. Ni kwamba kama mimi hii nyimbo sikuandika mwenyewe. Umeona, nyimbo iliandikwa na Dope Tunes. Dope Tunes. I mean, nyimbo iliandikwa na Lollipop ambaye ikawa produced na Kid Boy na producer mwingine tena ambao kwa pamoja wanajiita Dope Tunes. Kwa hiyo wao ndo nilionana nao mimi na wao ndo walinipatia nyimbo. Na nakumbuka nilirekodi mara ya kwanza ilikuwa mwaka jana mwezi wa 6. Umeona? Kwa hiyo nyimbo nimekaa nayo mwaka mzima na ilikuwa nataka kuitoa lakini ikaingiliana na project ya mimi na Ali akajiandae. Kwa hiyo tukadecide kwanza nitoe Kajiandae, alafu ndo nije kutoa hii. Umeona? Kwa hiyo ilikaa kwa mwaka mzima imeweza kukaa, na nafikiri hata nilivyo decide sasa nataka kutoa ilibidi turudi tena studio kidogo kwa ajili ya kuiweka weka sawa na nini. Umeona, maana yake imeshakaa mwaka mzima zima kidogo mrudi msikize tena. So wakati nimetoa nyimbo, promotion nini ndo naona yeye na mimi kama mzee matusi matusi, kuna nini tena?
Akatokea Modala.
Bana nyimbo imeibiwa hii.
Kufuli.
Umeona bwana? Kasema nyimbo imeibiwa tena, yani mimi mwenyewe nikawa sielewi kwa sababu nilikuwa sijui kinachoendelea. Na afu nilivyosikiza chorus, unajua hata kiakili huwezi tu ukakurupuka ukasema huyu nani tena, au labda katumwa afanye. Maana yake nikaona kweli chorus hizi kama zinafanana, inawezekana kuna jambo pale inaendelea.
Yeah.
So ilibidi nimuulize Lollipop, bwana imekuwaje tena kuna mshikaji naona analalamika ameibiwa nyimbo nini, msanii wa Abidadi. Yeye akaniambia kwamba bwana bro, mimi niko na project yangu nafanya kwa Abidadi pale. Kwa hiyo nilivyoenda studio kwa Abidadi nilitengeneza hiyo idea, nilitengenezea pale. Umeona? So ikaja kutokea tena kama kuna mtu amekuja ameingilia ili swala. Kwa hiyo ilichotokea ni kwamba Abidadi alichukua ile idea akamrekodisha msanii wake. Hiyo sasa ni kwa mujibu wa Lollipop.
Kwa mujibu wa Loli.
Loli alivyoniambia kwamba alimrekodisha msanii wake afu akamtumia Loli. Bwana, ile idea utengeneza nataka msanii wangu aitumie. Jamaa anasema akamjibu kwamba no, hiyo nyimbo nimeshampa mtu mwingine, kama vipi tutatengeneza kitu kingine. So hivyo ndo maelezo niliyapata na mimi nimeyajua baada ya nyimbo kutoka na kuvuja, lakini nilikuwa sijui maelezo kama hayo.
Kutoka.
So
Oh yeah.
Yeah. Sema.
nikasema okay, kwa hiyo sio kesi yangu kumbe, kwa sababu mimi naimiliki kihalali, nililipia kila kitu, tulimalizana na makaratasi hapo.
Sio kesi kwako safari. Yeah. Yeah. Sio kesi.
So
Inaweza ikawa hii ni sound mpya kutoka kwa Ommy Dimpoz, lakini sio sound mpya kabisa.
yeah, ipi?
Hii ngoma yani haina sound mpya. Tumesikia kwenye Mo Mashine, tumesikia kwenye Siachani Nawe, tumesikia kwenye ngoma ya Mo Music.
Yeah, kwa maana ya beats and stuff like that.
Ni sound ile ile na nadhani kutokana na Lollipop. Ana tabia moja, akifanyia ngoma inakuwa kubwa kinoma, kuja kuivunja.
Yeah.
Waulize wakina Bempo, wewe umejiandaje?
Okay. Kitu ninachoweza kusema kwangu pia huu ni aina mpya ya mziki ambao nimejaribu kufanya, na nilivyoufikiria niliona lazima nitafute mwandishi pengine ambaye ni bora kuniliko, because siku zote mimi wanaandika nyimbo zangu mwenyewe, lakini naamini kuna waandishi bora zaidi hapa Tanzania na mmoja wapo ni Loli. So nilimtafuta Loli kwa sababu hiyo, tuandike ngoma kali na nini, na naamini kwa siku mbili hizi tatu mapokezi ni mazuri ya ngoma na nini, umeelewa eh?
Yeah.
Yeah, kwa hiyo kitu nachoweza kusema mimi ni msanii ambaye sio msanii anayekatishwa na tamaa kwa labda nyimbo nikitoa ikafeli, because naamini hiyo ni dunia nzima.
Of course.
Hakunaga mtu alifanyaga hits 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 hits, wote unawajua wewe. Kuna zingine unaweza zikafeli tano ya sita ikakubali. Kwa hiyo mimi naendelea kurekodi bado natengeneza nyimbo zingine na nini, kwa hiyo na zipo ambazo pia nimewapa pia watu wengine waandike na zingine naandika mwenyewe, lakini nachokiangalia itakapofika time ya kutoa nyimbo nyingine ambayo tutadecide mimi kama na team yangu kwamba tutoe, tutatoa. Kwa hiyo ifanye vizuri, alhamdulillah, isipofanya family.
Mtu akikwambia useme neno moja ama mawili ama kwa kifupi sana kuhusu Nai Nai, unaweza kusema nini?
Nyimbo ambayo imechange maisha yangu.
Oh yeah.
Hivyo.
Yeah.
Asante sana Ommy Dimpoz, shukran sana wewe ambao unaendelea kusikiliza Planet Bongo. Acha tukaanze saa ya tatu, saa ya hip hop taanza na 10 za maangamizi. Leo tuko na P the MCO. Kuna la kumaliza brother?
Kikubwa zaidi hii ndo East Africa Radio, tinga kali la
Na linga kwa vijana.
Ubeleleo bwana. Kama kuna mzee umwa bwana, mbona kama umri umekutupa mkono?
Ndio vile.
Maana kama unataka kufanana na ETV ya.
So kweli. DJ Dare.
Ubeleleo, unajua ETV ina umri mkubwa kuliko watangazaji, unaelewa kwanza hicho kitu?
Jumba la makumbusho alipigwi rangi.
Sio kwamba kampuni haiwezi kununua mpya. Imewekwa hapo kama kumbukumbu.
Jumba la makumbusho halipigwi rangi.
Ni kama yale majumba ya Uingereza. Ukienda unajiuliza hii nchi kubwa inajulikana sana, lakini mbona majumba yako vile vile? Wanayaacha kama utalii. Umeelewa? Kwa ndo kama hii mimi naita utalii, sio TV.
Jumba la makumbusho halipigwi rangi.
So na maana Van Damme anaonekana kisigino tu.
Hatari. Oya, tukaanze saa tatu na ya mwisho.